Watu wamekufa mwanangu hapo. Dirisha iko chini, watu wamekufa hapo. Waliokufa wapo. Hiyo hapo naona hiyo hapo. Hiyo hapo hapo baada ya kufikia huko. Mama. Baraka eh. Au pale watu waliokufa wapo mwanangu. Yaani wengi. Kwa video kwanza mwanangu. Simu yangu weka hapo. Kwa video manya tume baadaye.
Nilipilo la nani la
Asikia kazi
Hapo wamekufa mamia ya watu, angalia watu. Angalia mizigo hapo, ndio waizi sasa. Cheki nguo za watu hapo, mwenye nguo aeleweki ni nani. Sio jengo la floor ya Mama Bora na vipengele
Sasa msiaga hapo kama Mungu hivi mwanangu.
Majengo wanaweka mizigo mingi sana juu, hapo hayana viwango. Hapo kuna kuzika kuchomoa waliokufa huko watapata kazi. Cheki nguo.
Watu wanalia wengine.
Waizi ndo wanafurahi hapo, mtu anaondoka na mabati.
Walioiba hapo hapo, walioiba gharani washaondoka hapo hapo hapo. Hapo kwa haeleweki ni nani? Haeleweki za nani?
Angalia store hiyo store, angalia huko.
Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo, na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Vile vile msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bila kupoteza muda, video ambayo niliitanguliza hapo nadhani umeiona ndugu yangu. Na video hii inaleta majonzi makubwa sana, na kila mwenye moyo wa kibinadamu anapaswa ahuzunike, kwa sababu inawezekana mmoja kati ya marafiki zetu wamepotea hapo, wamepata majeraha, shangazi zetu, watoto wetu na wengine hata kupoteza maisha. Tuna kila sababu ya kuhuzunika kulingana na hili tukio ambalo limelikumba taifa. Nataka nizungumze kitu kimoja. Mwaka huu umekuwa ni mwaka hatari sana, maana ya kwamba vifo vingi vimetokea, matukio mengi ya ajabu yametokea, tena hayatukii kwa kuachana sana, bali yanatukia kwa kufuatana sana. Ikiwa bado hatujamaliza mwaka, zimebaki kama siku 14 ili tuingie mwezi wa 12. Kwa tuna kila sababu ya kwanza kuwa makini, pili kumtanguliza Mungu katika kila jambo, kwa sababu hatujui siku wala saa. Hivyo tunapojiweka mikononi mwake, tunaweka ulinzi wa maisha yetu. Na hata kama kuna tukio ambalo lingeweza kutokea, Mungu anakuwa anatutangulia kulingana na maombi ambayo tuliyatanguliza asubuhi. Namalizia kwa kusema kwamba serikali hii inapaswa ijiangalie sana, kwa sababu ukiangalia uongozi tuliokuwa nao kuna mengi ambayo yanatukia sana. Na ukiangalia haya yote ambayo yanatukia yanamhitaji Mungu, yanahitaji watu wamrejee Mungu. Kariakoo haya matukio yamezidi sasa. Serikali wanachukua kodi Kariakoo, lakini kwa nini hawaendi kuyakagua yale maeneo? Kwa nini hawakagui hiyo mijengo? Mijengo hiyo inayobomoka na kuua watu ni mijengo ya muda mrefu, na serikali inachukua kodi. Kwa nini hiyo mijengo isikaguliwe? Ionekane kwamba kuna mijengo ambayo haifai kutumiwa tena, irekebishwe au ibomolewe kabisa.
Au watu wawekeze tena upya, kwa sababu leo mjengo huo unaporomoka unaua watu, kesho kutwa mwingine utaporomoka, kwa sababu hiyo mijengo inapokea watu wengi, uzito ni mkubwa. Hiyo mijengo ni mijengo ya kitambo sana. Kwa hiyo watu wanavyozidi kuingia kwa wingi, mijengo inaendelea kupata udhaifu, inapata majeraha. Leo tunakuja kuona mijengo inaua watu, inaua wafanyabiashara, inaua wateja, inaua watoto ambao walienda kununua nguo zao za kujiandaa na mwezi wa 12, wanaingia kwenye matatizo mengine tena. Watu wanaumia ikiwa kwanza wana maisha magumu, alafu wanaenda kukutana na matatizo mengine makubwa, changamoto ambazo hazielezeki, haujui hata ni namna gani ambavyo umefikiwa na hiyo changamoto, hukujipanga, imetokea ghafla tu. Serikali, fumbueni macho, muwajali wananchi. Ndiyo kazi yenu. Wananchi wamewachagua ili muweze kuwajali na kuwatetea. Serikali haipaswi kuruhusu chakula ambacho tayari kimeexpire kwenye nchi. Serikali vile vile haipaswi kuruhusu vipodozi ambavyo ni vimeexpire kuingia kwenye nchi, ambavyo vitaleta athari. Serikali haitakiwi kuruhusu dawa ambazo hazijakaguliwa na TBS na vinginevyo vyote. Serikali vile vile inapaswa kukagua mijengo. Mijengo mingine ni ya kitambo sana, itaua watu sana jamani. Ifike mahali kwamba tuone faida ya watu kwenda shule, kwa sababu kuna watu ambao wameenda special shule kwa ajili ya kukagua hivi vitu, kukagua majengo, kukagua vyakula, kukagua bidhaa, hadi nguo zinakaguliwa na kila kitu najua kitakaa sawa. Mwaka huu umekuwa ni mwaka tishio sana. Tanzania imepitia changamoto na inaendelea kupitia changamoto, lakini mimi na imani mwaka unavyopinduka Bwana atapindua kikombe hichi na tutaendelea kuishi katika mazingira safi na salama katika jina la Yesu. Amen.